Kama msichana wake amesoma hapa leo, Jane. Ako hapa kanisani? Ako hapa? Yeye ndiye alitujulisha kuhusu mama yake na sisi tukamtuma kwa Philip. Oh, ako hospitali. Ah, good. Atatoka lini? Tuesday. Kanisa ilimlipia pesa ngapi? Oh, oka. Ka ndagĩtarĩ. Ukamake. Ũkũhũthĩra nginya ũkagĩa kĩhara. Amen. Unajua ni vizuri napewa ripoti ya mshirika wako. Wape microphone nipewe hiyo ripoti. Gũkũ gũtirĩ mũndũ itakoragwo njũĩ. Ona mũndũ wothe wathiĩ thibitarĩ niĩ nĩmenyaga. Yes, tuambie huyo mama. Give the report to the Jetiru atanesiana to the commander in chief of
Thank you, Commander. Daktari, hi Kazi. The patient came. Na Bishop, before surgery ifanyike, tu nilisumbua Bishop. Bishop nisamehe sana.
Nimekusamehe.
We did a lot of lab works to ensure that the procedure we needed to do was the right one. And so alitolewa goiter and some other procedures that were done. Na hiyo kadi ya kanisa ilimlipia 216,000.
Wow, amen. Wow. Unajua mshirika wangu akienda kufanya operation huwa sikubali ifanywe kabla afanywe test za kutosha. Na kwa hivyo tulikuwa tunataka kujua kama that goiter is cancerous. Praise the name of the Lord. Na sio kunisumbua ati ni kuniitisha pesa ya test. Huyo ni mshirika wangu. Angekuwa ni wige kena. Hiyo sio kunisumbua. That is my responsibility as a bishop to make sure that my flock is well. Na ninaohubiria wana afya ya kutosha. Na kwa hivyo asante sana Philip, na huyo mama najua akirudi she will testify the greatness of the Lord. Alikuwa amekaa na hiyo goita imefura for the last 25 years. Na kwa hivyo tukaogopa, na ndio maana nilisema afanyiwe test za kutosha ndio tujue kuwa ako salama. Siku ya kesho ni.